Lakini pia hata barua ziliporudi zilienda kwao. Ofisi yetu haijapokea barua ya namna hiyo. So katika mazingira ya namna hiyo siwezi kuelezea exactly ni nini ambacho kilalamikiwa. Lakini
Ni katika ngazi gani ambayo imekatiwa rufaa kabla hujaendelea?
ni ngazi nne, ya ngazi ya wenyekiti wa chama na ngazi ya mwenyekiti baraza la wanawake, katibu baraza la wanawake na mtunza hazina baraza la wanawake.
Ngazi nne. Una kumbukumbu nafasi hizo walishinda akina nani kwa majina?
Ninajua
Okay, kwenye wenyekiti tukianzia hapo.
wenyekiti alishinda Rose John Mayemba, wenyekiti baraza la wazee alishinda mama anaitwa Amina Mwinami, ukatibu anaitwa Elda Ngondi anatokea Makete, utunza hazina alishinda anaitwa Huna Muhagama anatokea Ludewa. Unaweza ukaona kila mahali viongozi walipatikana huko.
Okay.
Yeah.
Kumekuwepo na maneno yanasemwa kwamba kwenye chaguzi hizi kuna fedha chafu zipo huko. Zilikuwepo pia kwenye uchaguzi huu hapa mkoani kwetu Njombe,
Lisemwalo lipo na kama halipo pengine linakuja. Na kwa nini unaweza ukajua vitu vya namna hiyo? Ni kwa sababu ya kuangalia viashiria. Unajua Brown, leo pesa zikianza kutembelea tunaweza tukaona na kauso kanatakata.
japo kametakata.
So katika mazingira ya namna hiyo lazima uanze kujihami mapema. Kwa hiyo ndicho ambacho chama tumeanza kujihami. Bahati nzuri hata msimamizi wa uchaguzi siku ile, kama mngekuwa mlifuatilia sana, alikemea waziwazi kwamba kusiwepo na viashiria na kama vipo vikome mara moja. Katibu wetu wa kanda ya Nyasa Gwamaka Mbugi alikemea jambo hili wazi wazi. Yeah.
Umesema lisemwalo lipo. Sasa hizi toka zinatoka wapi hizi fedha chafu?
Nilishasema na naendelea kusema, anasema hujafanya utafiti huna haki ya kusema. Kwa hiyo kwenye hili siwezi kujua exactly zimetoka wapi, lakini viashiria vinaonyesha kwamba kuna mazingira ambayo hayajakaa sawa sana kwenye eneo la kifedha. Kama kuna jambo ambalo linaonyesha halijakaa sawa, kwa sababu sisi tunaamini katika kupinga hivyo vitu lazima tuanze kuvikemea.
Sasa Baraka, kwenye kupinga na kuvikemea hivi vitu kama ambavyo umesema, unadhani kulikuwa kuna haja ya hili swala kuja kwenye hadhara badala ya kujadiliwa kwenye chama ndani labda na likatoka yani na jibu moja?
Yes. Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana, kwa mfano kwa viongozi ambao wanazungumza hususan Tundu Lissu, ni kama lawama na kwamba labda kuna namna fulani hivi kwenye chama hakuko sawa.
Yes.
Kulikuwa kuna haja ya kulileta hili hadharani badala ya kuzungumza ndani na mkaona mnalifanyaje, at least linavyokuja nje liwe linakuja likiwa halileti zile sura tofauti tofauti.
Pepo alikemewi kwa kificho. Pepo alikemewi kwa kificho. Kwa hiyo ukiona pepo anakuja lazima useme pepo toka. So hii kutoka
Sasa hiyo Baraka hiyo inawezekana kabisa ikawa ni kwa upande wa pepo huko ukizungumzia ni mfano angalau sawa, ni mzuri lakini ni mfano ambao bila shaka una vitu ambavyo vinakwenda navyo, vinakwenda sambamba na huo mfano, kwa maana ya kwamba hizi sintofahamu ambazo zinazungumzwa sasa hivi na baadhi ya wananchi baada ya hili swala kutoka hadharani na kufahamika kwamba kuna pesa chafu ndani ya chama, mnadhani linatengeneza picha gani wakati huo unasema kwamba pepo anatakiwa kukemewa hadharani?
Ndio. Kwanza naomba tu nikwambie, ukisema watu wanasema, ukisema watu wanasema kwa nini mnakemea hadharani? Naomba kwanza nikuonyeshe ni nani ambao wanasema hayo. Je, ni wanachadema ama ni nani? Leo aliyeibuka wa kwanza ni Kinana, Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Mtu wa pili Nape Nnauye akiwa bungeni, Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Mtu wa tatu Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi, Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Hivi inakuja akilini kocha wa timu ya Yanga akasemea vizuri kocha wa timu ya Simba? So ngoja nimalizie.
Inategemeana.
Ukiona adui yako anapiga kelele, anataka kukupa ushauri, Umempiga panapouma.
Alright. Sasa kwa mfano hapo labda kwa hilo Chadema wanakuwa wamempiga kwa namna gani CCM panapouma kwenye swala hili la fedha chafu?
Nirejee kwenye kauli ambayo makamu mwenyekiti wa chama taifa Tundu Antipas Lissu alisema. Alisema kuna pesa inayotoka eneo jingine. Sasa ukiona mtu kama yule anasema, haimaanishi hajui kinachoendelea.
Okay.
Sasa kama kuna kitu kinachoendelea, alilazimika kukisema, na kwa sababu amesema, kilichofuata wanaanza kupiga kelele wao kwamba angesemea ndani. Hatuwezi kusemea ndani vitu hivi. Sasa kama leo tutasemea vitu vinavyotaka kuleta shida ndani kwetu, kesho tutakuwa na ujasiri gani wa kuwapiga CCM wenyewe kwamba mmefanya vibaya?
CCM kuna namna wanatuhumiwa kwamba wao ndio ambao wanapenyeza hizo fedha, lakini wao kupitia Amos Makalla juzi wamekanusha kwamba wao hawahusiki na hizo fedha. Lakini sasa kwa namna hiyo, kuna namna ambayo chama kimechukua hatua, mfano labda kuwatafuta watu kama TAKUKURU, au mmechukua hatua gani licha ya kulitamka hivi hadharani kwamba kuna fedha zimeingizwa, lakini kuna hatua ambazo mmezichukua kwenye kulikomesha hili?
Yes, kwenye vyanzo vyetu vya ndani tumetega mitego. Manake yeyote atakayebainika pasipo shaka. Bahati nzuri Chadema huwa tunaamini hakuna mtu aliye maarufu kuliko chama. Kwa hiyo kama itaonekana mtu ameleta shida na ikabainika, hatutaacha kuchukua hatua za kinidhamu na za kisheria ambazo zinamhusu mtu aliyefanya kitu ambacho hakikai sawa sawa.
Hivi hizi fedha zinavyoingia sasa kwenye chama zinakuwa zimemfikia nani? Nani anakuwa amezipokea hizo fedha?
Mwanzo nilisema tabia ni kama ngozi. Unaweza ukaiweka mkorogo, lakini siku ya siku itarudi, tutakuwa katika hali ile ile.
Alright.
So kama watu kuna, yani ndani ya taasisi inapokuja, maanake kuna tabia za tofauti tofauti. Sasa kama kuna tabia za tofauti tofauti, tegemea na vitu vya tofauti tofauti kuingia.
Sawa sawa.
Haya, msikilizaji, unao nafasi ya kutuma ujumbe wako hapa, kama tukipata nafasi ya kuweza kuuliza hilo swali lako au kuzungumzia kile ambacho utakuwa umekiandika, tutakizungumza hapa, ingawaje muda unakimbia na wenyewe.
Kabisa kabisa. Mimi nikurudishe kidogo Kivambe kwenye swali la dadangu Nana kwamba hamuoni kama chama mmebaini kuna hizo fedha pengine zipo, mkazungumza ndani, then akatoka labda katibu wa chama kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi.
Karibu.
Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kama chama mmemtuma Lissu azungumze hili au ni yeye tu ameamua kulizungumza?
Kwanza lazima ujue makamu mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa ndio mkuu wa nidhamu wa maadili. Sasa kama kuna viashiria vyovyote ama kuna vitendo vya rushwa, manake mtu namba moja anayehusika ni mtu wa maadili, kwa sababu kunapokuwa na viashiria hivyo ama vitendo hivyo, manake kuna mambo ya kimaadili ambayo hayakai sawa sawa. Sasa kwa sura ya namna hiyo, mtu anayehusika na maadili utampangia aseme nini? Manake ni eneo lake, lazima akemee, aonye. Vivyo hivyo hata sisi huku chini tunaendelea kuonya na kukemea, kwa sababu leo kama utaruhusu kwako kitu kiovu kifanyike, kesho unawezaje kuwa na ujasiri wa kukemea mtu mwingine akifanya kitu kiovu? Kwa hiyo katika mazingira haya, na mimi kwenye mkoa huu nasema kama kuna mtu alikuwa anatamani afanye vitu vinavyoendana na viashiria, vinavyoelekea kwenye viashiria ama vitendo vya rushwa, aache mara moja, kwa sababu sio miko yetu, sio tamaduni yetu, sio desturi yetu. Tunatamani kama mtu anashinda iwe kwenye uchaguzi, ashinde kwa haki. Kama anashinda kwenye bato yoyote ile, ashinde kwa haki, sio kwa sababu ya rushwa. Yeah.
Basi sawa. Ndani ya chama kupo sawa au kuna mpasuko au kuna namna mambo fulani hayaendi sawa? Mpo sawa, yani mpo na umoja wote kama Chadema, hakuna mpasuko wowote ndani ya chama?
Ndani ya chama tuko salama sana kabisa.
Okay.
Sawa, mimi nihamie kwa kijana mwenzangu hapa, dadangu kabisa. Yeye ni nikumbushe kile cheo chako.
Mwenyekiti,
Mwenyekiti. Nini kilikushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya siasa?
kwa sababu ya ndoto zangu kwa vijana wa mkoa wa Njombe.
Okay, ndoto zipi?
Kauli mbiu yetu kwenye chama ni kwamba kijana ni msingi, kijana ni nguvu ya mabadiliko. So kama kijana ni nguvu ya mabadiliko, na tumekuwa tukishuhudia sasa hivi vijana wengi wamekuwa wanakutana na athari kubwa kwenye mazingira yetu ya kawaida, na hii ni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiwakwamisha kwa namna moja ama nyingine. Yamkini kijana amekuwa akitarajia kuajiriwa baada ya kutoka masomoni, mwisho wa siku anamaliza masomo, yuko uraiani, anakosa ajira, anajiingiza kwenye mifumo mibovu ambayo inaenda kuathiri utu wake, inaenda kuathiri kila kitu kwenye maisha yake. So nililitazama hilo nikaona iko haja na iko namna ya kuwafanya vijana wengine ambao wanahitaji msaada zaidi wa kimawazo, lakini pia kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuwaonyesha kana kwamba wanaweza na iko nia, iko namna ambayo mtu unaweza kufikia malengo yako pasipo kutegemea kile kitu ambacho ulikilenga mwanzo. Pengine ulihisi utasoma ili uje uajiriwe, umesoma sawa, umemaliza, uko uraiani, unasubiri ajira, umekosa, ufanye nini?
Okay. Kwani majukumu yako hasa ni yapi?
Kwanza kabisa ni kusimamia katiba na sheria za chama chetu, lakini pia kuhakikisha vijana wote waliopo kwenye mkoa wangu wanakuwa na hamasa ya kutumika na kufanya kazi vizuri ambazo zitaenda kuleta afya kwenye chama, ila pia kuleta ongezeko kubwa na idadi kubwa ya watu ambao wataenda kuikubali Chadema, kwa sababu sisi kama vijana tutakuwa tumeonekana vizuri, watu watafurahia muonekano wetu kutokana na namna ambavyo tutaishi, matendo mazuri ambao ndo msingi wa chama chetu. Yeah, kwa ongezeko la watu kwenye chama ni kukuza taasisi yetu kwa kiwango kikubwa sana kwenye mkoa wetu, na kama kijana atafanya vizuri italeta ushawishi mkubwa sana.
Vijana mkoa wa Njombe tuna shida gani?
Vijana mkoa wa Njombe tuna changamoto nyingi ya hususani ajira, lakini pia uwezo wa kujisimamia kwenye maamuzi yetu.
Kwenye ajira kwa tafiti zipi?
Iko wazi kwa sababu hata sasa hivi ukitoka hapo nje unaweza kukutana na vijana kadha wa kadha ambao hawako na ajira za moja kwa moja. Vijana wengi tumekuwa tukitegemea kuajiriwa kuliko kujiajiri. Hiyo ni changamoto kubwa kwenye mkoa wetu.
Kwenye eneo la kujisimamia?
Kwenye eneo la kujisimamia, vijana tumekuwa hatuna uwezo wa kuamua sisi kama sisi, tumekuwa tukitegemea akili ya mtu mwingine. Vijana wengi hawawezi kujifanyia maamuzi ya kwao binafsi. Kwa mfano, leo hii labda pengine mimi Sayuni naweza nikawa nina jambo langu nahitaji kufanya, yamkini likawa ni jambo zuri, lakini nikahofia kufanya kwa sababu kuna mtu fulani ananiangalia na nikifanya vizuri kuliko yeye basi atanibeza. Kuna msemo mmoja vijana wangu waliwahi kusema, vijana wengi wamekuwa machawa. Sipendi sana kutumia hili neno, lakini sio kitu kizuri kuona kijana anakosa uwezo wa kujisimamia, anakuwa tu anafuata mkumbo. Sio kitu kizuri kwa upande wangu mimi, kinanichukiza sana kuona kijana
Lakini kuna huo huo uchawa ambao watu wanafanya maisha kupitia huo huo uchawa. What's your take?
yeah, inawezekana.
Ndio.
Inawezekana mtu ikawa sehemu yake, lakini sina hakika sana kama itakuwa ni sehemu ambayo itamjenga vizuri Akapata uwezo wa kujisimamia. Tunarudi pale pale, hatakuwa na uwezo wa kujisimamia, hatakuwa na uwezo wa kuamua.
Mi nikiamua leo kuwa chawa wako mwenyekiti, na ukawa unaniwezesha mimi yani kwa namna yoyote ile mimi nikawa nanufaika na huo uchawa wangu kwako, na lea familia yangu na labda hata kigenge changu nimekifungua hapo, yani naendesha maisha yangu kwa kuwa chawa wa kwako wewe mwenyekiti, utaniambiaje kwamba hiyo kitu mimi haininufaishi?
Kwa namna ipi? Labda utegemee kwamba kuna chochote nitakupa, labda nitakupa fedha uweze kujikimu.
Huwezi kuwa chawa kama hunufaiki.
No, bahati mbaya kwa upande wangu mimi haiwezi kuwezekana kwa sababu mimi sitaki chawa. Unajua
Sasa ni wewe, lakini umefuatilia vijana ambao sasa, yani wewe umegundua ni kwa nini sasa hivi vijana wanakuwa machawa.
hicho ndo kitu ambacho mimi napambana nacho. Ni hiyo, narudi tena, kukosa ajira, lakini pia kukosa uwezo wa kujisimamia kwenye maamuzi. Kama kijana akiwa na uwezo wa kujisimamia kwenye maamuzi, anaweza kuamua, siwezi kuwa chawa wa Sayuni, nikaamua kuanzisha biashara yangu kwa kiasi kidogo sana na nikafika mahali ambapo napataka.
Mm-hmm. Nataka kuwa chawa, nikipata chochote kitu kutoka kwako nifanye jambo langu.
Sio kitu kizuri bado.
Sasa nikapate wapi mtaji?
Kuna namna yamkini ninazo fursa nyingi, unaweza ukafanya kazi bila kuwa chawa wangu na ukapata kiasi cha kuanzia.
Unajua namna ambavyo huo uchawa una work.
Katibu, hebu tusaidie bwana. Sisi vijana sasa hivi tumekimbilia kwenye uchawa, tukiamini pia ni sehemu ya kutafuta chochote na maisha yanakwenda, na ni kweli watu wanapata maokoto ya kutosha, maisha yanasonga mbele kwa kuwa tu uchawa.
Watu wanapata endorsements pia kwa sababu ya uchawa, kwa sababu mtu anaona okay, huyu mtu anaweza kumdefend bosi wake, yani au akamuongelea bosi wake vizuri kweli kweli.
Yeah.
Endorsement watu wanapata kubwa kabisa.
Unaonaje hiyo?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, lakini mimi siungi mkono mtu kuwa chawa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wameshindwa kuja na kitu ambacho kitawafanya wawe na ajira. Na mara nyingi sana mabosi wengi hawatamani watu ambao wanawazunguka wao je kuwa mabosi. Kwa hiyo kama unaenda kuwa chawa wa fulani, anakutengeneza wewe uendelee kuwa chini, yeye aende kuwa juu. Jambo la pili, kwa nini naukataa uchawa? Mtu ukiwa chawa huwezi kutengeneza mazingira ya kujisimamia na kusimamia wengine. Tunatamani asilimia kubwa ya vijana waje kuwa mabosi na wao. Mtu tukiwa kuna mabosi asio wawe na machawa, wawe watengeneze fursa nyingi kwa vijana.
Wenyewe ndo wawe na machawa. Okay.
Wakiwa mabosi wengi zitakuwa fursa nyingi. Watu wengi ambao wako mtaani leo hawana uwezo wa kuwa chawa, hana uwezo mzuri wa kuongea. Anaweza akawa na uwezo wa kushika kamera anavyoshika EDTZ hapo, akapata ajira. Ana uwezo akawa mtangazaji, kafunguliwa kituo cha TV au cha redio kama mlivyo nyinyi, akapata ajira. Lakini sio mtu kuwa chawa kumpamba pamba bosi. Unampamba bosi, kwa mfano tuchukulie uongozi ulioko madarakani.
Usimtaje mtu.
Sitaji mtu.
Usimtaje.
Uongozi ambao uko madarakani wanakutengeneza unakuwa chawa kipindi cha wao wanataka kuwachague, maybe kipindi cha uchaguzi, end of the day wanakuja wanakuacha, inakuwa kama kalai, maana umetumia kwenye ujenzi, wanakuja wanakuacha. Tuchukulie kwenye mambo masuala ya siasa. Lakini uchawa ambao uko mitaani tunauzungumzia sasa hivi, hatutaki vijana wawe machawa kwa sababu tunapunguza uwezo wa wao kutengeneza fursa kwa watu wengine.
Lakini ndani ya chama pia tunaambiwa kuna uchawa. Mwenyekiti pale wako vijana ambao wana
Kwa upande wetu sisi Chadema kitu hicho hakipo. Kwa mfano nazungumzia mimi hapa. Nijizungumzie mimi hapa. Mimi nimekuwa katibu kwa mara ya kwanza wa mkoa.
Ndio.
Sikuwahi kuwa chawa wa mtu yoyote mpaka nafikia hatua hii. Na nilishinda kwa kishindo sana kwenye ule uchaguzi bila kuwa chawa wa mtu yoyote. Uwezo ulijieleza, nikajieleza, watu wakanichagua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Bwana.
Kwa mfano hiyo t-shirt ambayo umevaa, mimi naweza kusema ni chawa Msigwa.
Hapana, hapana Binas.
hapana. Kuna tofauti kati ya chawa na shabiki. Mtu akivaa jezi ya Yanga ni chawa wa Yanga?
Inawezekana.
Hapana, ni shabiki.
Basi sawa jamani, muda wetu ndo umeisha kabisa, ni saa 3 sasa hivi na dakika 1. Chimbo la michezo linatakiwa kuja hapa.
Yes.
Kivambe, nataka yani ujibu jibu moja tu, ndio au hapana. Mnashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ndio.
Basi panapo majaliwa kesho.
Ubunifu na upekee wenye mlengo chanya wakati wote.
Asante sana.